Karibu kwenye brand new video. Kwenye video leo I'll show you how you can vectorize your image in Adobe Illustrator. Twende moja kwa moja kwenye Adobe Illustrator. Jambo la kwanza kabisa tunaenda ku import our image like so, kama unavyoweza kuona, then we scale it. Baada ya hapa tuta select image yetu, then tutaenda kuipunguzia opacity kwenye transparent panel. Transparent panel inapatikana hapa kama unaweza kuiona, hii hapa. Kama huwezi kuiona hapa transparent panel, utaenda kwenye window, then utaiona hapa transparent panel na shortcut yake kama unavyoweza kuiona. Then tutaipunguza transparent hapa, tutaiwekea transparent 30. Then tunachoenda kukifanya, tutaiselect image yetu, alafu tutailock, tunaenda kwenye object, then tutaenda tuta lock selection. Hii itatusaidia endapo tunataka endapo tutakuwa tumeselect kwa bahati mbaya, then tutaweza kusogeza kwa pembeni, tutapoteza artwork yetu. So tunailock, tunaenda tunaanza na herufi H, then tutaiscale like so. Okay, letter H kama unavyoweza kuona hapa juu inakuwa ina curve, so tunaweza tukatumia duara cycle, ellipse, tunaweza tukatumia ellipse tool, then na hizi zitakuwa ni kama rectangle. So tunaenda kustart na rectangle, okay, like this. Okay, then tuta duplicate, utashikilia alt and shift ili uweze kuilock kwenye one plane like this, then uta release your cursor like so. Then uta place L for ellipse tool, then tutakuja hapa tutaweka ellipse yetu hapo, then tuta expand upande wa pili pia, like so. Then tutaisogeza hapa juu, tutaialign ili iweze kwenda, tutaialign ili iweze kuwa sawa na hii herufi H like so. Then tunachoenda kukifanya, tunai duplicate, command copy, command F to paste in place, then tutai scale like this. Okay, then tutai align with letter H like this. Okay, baada ya hapo tunaweza tukaanza kuiweka sawa kama unaweza kuona, kwa sababu tunataka tuwe na consistency kwenye hii logo. Then tunachoenda kufanya, tuta duplicate is a rectangle kama unaweza kuona like this. Okay, like this. Okay, then tutaendelea kukifanya, tuta zoom. Okay, tutachukua ellipse tool, then tutaiweka hapa, tutaiweka kwenye hii, kwa sababu bado tunafuata logo, tutatumia ellipse tool ili kupata hiyo cycle like so. Then tuta align na logo yetu kama unaweza kuona like so. Okay, then tuta duplicate, command copy, command F, kwa duplicate in place, then tuta scale like this. Okay, then tuta align like so. Okay, tuta align like so. So hizo ndio basic shapes ambazo zimetengeneza herufi H, A and L. Then tutatumia direct selection tool kwa ajili ya hizi corner, round corner. Uta click hii corner ambayo ni corner moja tu peke yake ambayo inakuwa curved corner. Then tutatumia hii rectangle ambayo tayari ina corner, rounded rectangle kwenye corner moja, then tutatumia kuileta hapa. Then this one tutaitoa, tutatumia the same rectangle ambayo ina the same corner. Okay, ila tuta rotate, tutaenda kwenye object, transform, then reflect, Like so, vertically like so. Then tutatumia direct selection tool, tutaselect hii hapa juu, then tutaishusha mpaka hapa like so. Kwa hiyo hapa tunaweza kuwa na consistency kama unavyoweza kuona. Then tutaselect kila kitu, then tutabonyeza Shift M kupata shape builder tool. Okay, baada ya hapo then tunaweza tukatumia shape builder tool kuunganisha the part ambayo tunahitaji, then tutashikilia Alt kudelete sehemu ambazo hatuzihitaji like so. Okay, then una select kuziweka sawa, una select kila kitu, then utatumia shape builder, then uta combine this place, this place should go like so. Then utaselect kila kitu, utabonyeza A kupata direct selection tool, then utaziondoa hizi corner like so. Utaselect na hapa kuondoa hizi corner like so. Okay, then tutaenda kuitengeneza hii shape hapa kama unavyoweza kuiona. Kwenye hii shape tutatumia curvature tool. Tutaenda tutaselect curvature tool, then uta click, then uta click hapa, then ili kupata hiyo curve, then uta finalize hapa, then mwisho kabisa uta press P ku release a cursor. Okay, then utaenda uta select tena curvature tool, shortcut yake ni shift tilde. Okay, then tunaenda tuta select curvature tool, then tuta click hapa, tuta click in the middle, then tutai curve like so, then tuta press P kuikata huko mwisho kabisa, and then tutaenda tuta select curvature tool tena, then tuta click on the first point, tuta click on the middle, then tutaenda ku click mwisho kabisa. Okay, yep, already. Then tutaenda tutaziselect shape zetu, tuta select hizi line ambazo tumezichora kwa kutumia curvature, then tutazigroup, then tutaziongezea stroke like this, then tutabadilishia line form, then tutaziwekea taper on the both ends kwa kutumia hizo line forms. Okay, then tutaenda ukifanya then tunachoenda ukifanya tuta select, then tutaenda kwenye object, tuta expand appearance, then tutairudisha kwenye stroke like this. Okay, kitu kingine tunachoenda ukifanya hapa, tunaenda kutengeneza tutaenda kuitengenezea hii shape hapa. Pia tutatumia curvature tool, tuta click shift tilde tukupata curvature tool, then tuta click point ya kwanza hapa, tuta click point ya pili hapa, then tutaipata point ya tatu hapa, then tuta click hapa, tutamalizia mwisho kabisa, tutamalizia hapo, then tutabonyeza direct selection tool A, letter A, ili tuweze kufanya ku align vizuri kwenye hii, then tuta align hii kwa kutumia direct selection tool, sababu inakuwa ina handles ambazo unaweza ku control like so. Okay, so we have ourselves a letter like so. Tunayo hiyo ishakamilika. Then tunaweza tukachukua letter A, tukaja tukaishusha hapa chini, tukaicopy kama ilivyo, tukaidrag, I mean tukaidrag shift, I mean alt and drag kuduplicate, then tutaduplicate, then tutakuja tutaiweka hapo. Okay, then herufi P tunaweza tukatumia letter A, tutakuja hapa tutaiduplicate, tutashikilia alt kuduplicate letter, then tutaireflect, tutaenda kwenye object, transform, then reflect, reflect and vertically, tutaclick okay, then tuta zoom like this, tutatumia direct selection tool, letter A, tutabonyeza letter A, direct selection tool, then tuta pull is point chini kuja chini, then tutakuwa na herufi P tayari imekuja. Sasa hivi tutaenda kufanya kazi kwenye letter E and S, E and S. Kwa hiyo tunaweza tukazima hii duara hapa, release a compound path, Then tutazima hili duara hapa likaja kuwa hapa, likaja kukaa hapa. Then tuta command copy, then tuta command tuta paste, tutatumia okay, tuta command tuta paste like so. Then tuta align, then tuta align vizuri like this. Okay, tuta align vizuri kama hivyo. Then tutabonyeza letter M kupata a shortcut for rectangle like so. Then hapa tutakuja tutatumia pen tool, tutaweka hiyo line hapo kupata letter E like so. Then tutabonyeza shift and M kupata shape builder tool. Then tutatumia shape builder tool kuunganisha hiyo letter E. Then tutashikilia alt ku delete like this. Okay, and then tutatumia direct selection tool, tutaselect hii corner kwa sababu hii corner inaonekana iko rounded. Okay, like so. Then kwenye tutakuja kufanya kazi letter S, herufi S ya okay. Hii tutatumia pen tool kuitengenezea hiyo letter S curve like this. Okay, tengenezea a curve like this. Tutatumia pen tool. Okay, like so, like so. Okay, like this. Then tutatumia smooth tool, tutaizoom like so, tutaenda ku smooth, tutaenda ku smooth out. Okay, tutaenda ku smooth out. Okay, kama hivi. Okay, tuta smooth kupata hiyo letter S like so. Okay. Okay, then tutatumia direct selection tool. Okay, kuitengenezea hiyo. Hautaki kuwa na haraka, you don't need to rush. Accuracy inabidi ufanye taratibu. Okay, kama hivyo. Then tutaenda ukifanya hapa, tutaiongezea stroke like this. Okay. Okay, baada ya hapo tunaenda kwenye object, then uta expand appearance, object, expand, expand. Okay, then we have ourselves a letter S. Baada ya hapa sasa tunachoenda kufanya, tunaenda kuitengenezea hii rectangle ya huku nyuma, then tuta press letter M, shortcut ya rectangle, then tuta align vizuri like this, then tutumia pen tool kuichorea hii line hapa ambayo unaweza kama unaweza kuiona like so. Then tutazi group, tutatumia shape builder, tuta select shape builder tool, then tutaitengenezea hiyo. This one will tutai delete to get the shape. Then tuta zoom, tutatumia direct selection tool letter A, then tuta select all corners, tuta select this one, tuta select this rectangle, tuta select this rectangle, then tuta press letter A, Get direct selection tool, then tutaenda kwa round this corner, three corner, hii, hii na hii, like so, kama unavyoweza kuona. Only these three corners, try using corners like this, like so. Then tuta select kila kitu, then tutatumia shape builder tool, kukata hizi herufi zote kama unavyoweza kuziona, kupata hii shape ambayo inakuwa ina cut out ya letter pesa like so. Then tutaanza kupunguza vitu ambavyo hatuvihitaji like this one, tuta delete, then tuta clean the subject like so. Then tuna outline ya logo, then tuta unlock the logo ambayo ilikuwa kwa chini like so, tutaisogeza pembeni. Okay, tutaiongezea tena transparent, then tutaisample, tuta group hii logo, then tuta sample the color like so. Then tunachoenda kufanya, tutatumia shape builder tool kufanya cutout ya hizi letter by letter like this, as you can see. Then tayari hii logo tunaweza tukaiondoa hapa. Then we have ourselves tayari logo yetu ambayo iko na vector. Hata uzoom to the maximum uweze ukapoteza quality ya hizi outline kama unavyoweza kuona. So that was it. Asante kwa kuona mimi mpaka mwisho wa video hii. Kama umependa usisahau subscribe, usisahau like this video. Mpaka wakati ujao.